Mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti. Mkononi na gazeti la Daily News na gazeti la Habari Leo, Jambo Leo, pamoja gazeti la Majira, Uhuru na gazeti la Michezo Burudani. Daily News wao wanaandika kuhusu swala hilo la diplomasia ambapo serikali imefanya mashauriano na wahamiaji. Pia gazeti hili ukurasa wa mbele wanaandika maofisa wa juu wa elimu washtakiwa wizi wa shilingi milioni 59, ni katika ukurasa wa 3 ndiyo habari hiyo inapatikana. Pia katika gazeti hili wanaandika makamu ahitaji nguvu ya pamoja kutunza mazingira katika ziwa Victoria, ni gazeti la Daily News wanaandika hivyo. Habari Leo wao wanaandika Watanzania 132 sasa wafukuzwa Msumbiji, wako zaidi ya 3,000 wadaiwa kudhalilishwa, serikali yatuma ujumbe kutafiti kulikoni. Ndivyo wanavyoandika Habari Leo. Vita dawa za kulevya mbele kwa mbele, Majaliwa aagiza serikali za vijiji kukamata watuhumiwa. Ndivyo wanavyoandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wao wa mbele. Kiteto wamaliza mgogoro wa ardhi kwa sala dua mbele ya Majaliwa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Jambo Leo wao wanaandika wanasheria wachanganua tuhuma za ajira kwa Manji, ni kuhusu nafasi na uwajibikaji wake Quality Group. Ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao wa 4. Na hapa mbele kuna habari picha ambayo inamuonyesha askofu mkuu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima akimwombea mshauri wa kampuni ya Quality Group Limited Yusuf Manji kwenye taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete Dar es Salaam hapo jana. Watanzania 132 watimuliwa Msumbiji. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 3. Gwajima amjulia hali Manji udini, Masogange naye mikononi mwa polisi. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Majira wao wanasema vita ya dawa za kulevya, tukta yasema ya tukta ya jitosa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Kesi 168 za dawa za kulevya zafunguliwa wilayani Dodoma. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3. Polisi wakanusha kuwatia mbaroni raia 9 wa kigeni, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira. Madiwani Ilala kumvaa waziri mkuu Dodoma. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Serikali ya ionya Msumbiji operation ondoa wahamiaji. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, na habari hiyo imepewa uzito wa juu na magazeti yaliyotangulia. Uhuru wao wanasema vita ya dawa za kulevya, Masogange naye ang'ang'aniwa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Lakini gazeti hili linaongozwa na habari picha ambayo inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimfariji Aziza Ibrahim wakati alipotembelea wodi ya wazazi katika hospitali ya wilaya Kiteto akiwa katika ziara ya mkoa Manyara hapo jana. Mchezo mchafu wa wapinzani wagundulika. Habari inaandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Gazeti Burudani ambalo ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani, wao wanaandika Yanga ya mteka Omoga. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2. Diamond Masogange mbaroni. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Burudani. Nikiangazia kurasa za michezo ambazo zinaandikwa mwisho wa magazeti haya, Uhuru anasema beki Simba aingia matatani, Ronaldo akufuru Valentine Day, Mayweather amzodoa McGregor. Ndivyo wanavyoandika Uhuru. Majira wao wanasema Simba kuingoa Lion, ndivyo wanavyouliza. Chirwa mtamjua tu, ndivyo wanavyoandika katika gazeti la Majira ukurasa wao wa mwisho ambao ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani. Jambo Leo wao wanasema Simba African Lion kufa au kupona leo, hofu ya tanda kambini Yanga. Nikitimisha na gazeti la Habari Leo wao wanasema CAF yaigomea Yanga, RT kwa bana wa Kenya Kilimanjaro Marathon. Na huo ndo mwisho wa udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza. Ni